Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba movie ya Dunia inayofanya vizuri katika mtandao wa YouTube sasa hivi ndio movie ambayo inayofuatiliwa kwa karibu na mashabiki mbalimbali kutokana na ubunifu wa hali ya juu ambao umeonyeshwa na baadhi ya wale maekta wake, ambapo tunazungumzia Manyanya pamoja na Mati, wengi wanapenda kumuita Matilda. Sasa katika hiyo ngoma ya Harmonize wameonekana kuifanya vizuri sana, kwa sababu tunaona katika usika wa Manyanya ameonyesha mapenzi ya dhati kwa Mati, na kiukweli amesema kwamba anajaribu vitu vingi kwa sababu anampenda Matilda. Kwa hiyo alichokifanya ni kuimba kipande cha wimbo wa Harmonize, na kiukweli wamefanya ubunifu wa hali ya juu na kiukweli umepokelewa kwa nguvu kubwa na mashabiki ambao wameweza kuona hicho kipande. Sasa kilichotokea ni kwamba Manyanya akanamwambia Matilda FURAHA, kama unavyojua yeye ameoa, amemuoa mwanadada kwa jina la Vai, lakini pia ana mchepuko wake na kwa jina la Matilda. Na tunaona katika hicho kipande tunaona aliweza kumwambia Matilda na kumwambia kwamba furaha yake ni yeye na vitu kama hivyo. Ngoma hii ilifanya vizuri sana katika digital platform mbalimbali na imeweza kumzolea umaarufu sana Harmonize. Lakini sasa hivi tunaona ngoma hiyo kumbe bwana ni pendo, lakini pia wameamua kuitumia Dunia kama kichombezo katika filamu yao hiyo. Sasa Konde Gang wameweza kuposti kitu hicho na wakaandika, wapenzi wa Dunia series ya leo ilikuwa hivi. Ehe, kama unavyoona ilikuwa ni pambe sana, au sio? Sasa waliojitokeza wakaja hapa na wakaweza kutoa maoni yao. Mmoja akaandika Bombo Clat, mwingine sema my favorite YouTube series, huyu ni Mr Focus. Akaandika kwamba hii ndio favorite series anayoifuatilia zaidi katika mtandao wa YouTube. Unajua sio rahisi series kama hii kufuatiliwa, lakini ndio series pendwa na inafanya vizuri. Uvivu kulima, choroko, uvivu tu wa kutengeneza picha za AI. Mwingine kaandika uvivu tu wa kuokota makopo, kwamba ni uvivu tu. Haya, tusheze hii comment, badilisha ushamba huo. Haya, mwingine anasema kwamba kubwa sana hii Baba Asma, kwa sababu Baba Asma ndio CEO, kwa sababu hii ndio bosi wao. Na tunaona katika hicho kipande tunaona kwa namna moja ama nyingine ameweza kuleta kazi nzuri kwa mashabiki zake na kuwaleta wahusika kama kina Manyanya na Vai, ambapo kwa namna moja ama nyingine wanaleta chachu katika fani ya maigizo. Mwingine sema sijui ninatabasamu nini, akanyosha mikono kwa inaonekana wengi wanaoifuatilia filamu hii ya Dunia series. Mwingine sema hacha tu mimi bado niko najiuliza. Haya. Mwingine anasema kwamba Bombo Clat alilook ameua, na mwingine akasema kwamba Manyanya nikokotee mawe nikufurumue sasa. Unaishiwa power kwa mume wa mtu dada. Mwingine sema wivu kama wivu, amesahau kusema Bombo Clat. Manyanya anaimba live bala. Mwingine akasema kwa hiyo Mati alirudi. Mati alikuwa ni miongoni wa alikuwa ni muigizaji katika hii series, lakini kwa bahati mbaya alikuwa amepata changamoto kidogo ya familia, akaondoka kwenye hiyo series ya Dunia, lakini mashabiki walitaka kurudi, walitaka arudi na pia aliweza kurudishwa. Mwingine sema uwezo akinifu sana hatari, kumbe umeona. Mwingine anasema kwamba Manyanya nguvu ya chepuko hiyo. Mwingine anasema anampenda Mati, Kamati kanaimba out of key, yani Mati anaimba nje ya key kabisa, yani anamwangusha mwenzake. Mwingine akaja akasema kumbe Mati karudi. Mwingine sema dunia imefika kwa Konde Boy, sema Bombo Clat. Maana yake ni kwamba dunia imefika kwa Konde Boy.
Kweli Vai anayataka mwenyewe. Da, wamemechi hatari. Brother Konde Manyanya anafiti kabisa nafasi ya Chinga, kama vipi umsaini Konde Gang. Kama unajua Chinga tayari shajiondokea pale. Aya, mwingine anasema kumekucha ya hatupingi baba, mbona nakinua tu, ila Manyanya ni Harmonize wa bei ya jioni. Mwingine anasema nilijua tu utapita nacho kipande wewe tena. Kwamba alijua tu atapita na hicho kipande cha Harmonize. Hata sisi tulikuwaga hivyo hivyo, wataachana tu shwine. Mwingine anasema haya mambo ndio tulikuwa tunayataka Dunia Forever. Ndio mambo ambayo wanayataka Dunia Forever. Mwingine anasema yani hata kama hujui kuimba ila ukiimba furaha haikukatai. Yani hata kama haujui kuimba nyimbo ya furaha haiwezi kumkataa mtu. Mwingine anasema Manyanya bwana ametisha sana, kumbe anakengeza. Unakubalika bro. Mwingine akasema kwamba ametisha katika hicho kipande. Of course imekuwa ni shangwe kwa mashabiki kwa sababu kwa namna moja ama nyingine imeweza kuleta maoni ambayo kiukweli ni positive katika hichi kipande. Nilikuwa na miss sana kurudi kwa Mati katika nafasi yako. Harmonize mpe Manyanya collab, anajua bana. Nilijua mimi naifuatilia kumbe hadi Konde Gang. Haya, Manyanya tapeli tu, mbona hajasema Bombo Clat anaharibu nyimbo? Mati wa mchongo huyu Manyanya na sauti fulani hivi. My favorite series kwa sasa. Yes. Mwingine amefanya nilikumbuka penzi la Harmonize na Kajala. Kwamba walichokifanya hawa wamefanya amekumbuka penzi la Harmonize na Kajala. Sema kasahau kitu kimoja tu kama icon ya Konde Bombo Clat. Haya, mwingine sema kwani sikafa huyu jamani, nasikia ehe. Mwingine akaandika Mati huyo sauti ka Mati OG sasa. Manyanya mtu mbadi kabisa. Haya, mwingine anasema kwamba wameturudisha na Mati wetu huyu jamaa chuga asije please. Haya, mwingine akasema kwamba Manyanya ameweza. Wasema huyu ndio Mati tumemtaka arudi yule, hapana, kwa kweli movie ilipoteza mvuto. Yes. Mwingine sema kale ka distance baby sikuoni. Haya, mwingine sema huu wimbo ulifiti hapo kabisa, maana wanapitia mengi. Wanapitia mengi. Amenikosha tu hapo mwishoni, amekula tunda mwenyewe, huyu ndio alikunywa uji wa mgonjwa huyu, au sio? Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.